Tupo pia na Benedict ambaye ni nahodha wa timu ya Premier ambao wamepoteza mchezo huu. Kwanza nahodha, pole sana kwa matokeo.
Asante.
Mcheza vizuri sana lakini matokeo hayakuwa upande wenu. Nadhani shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa kwenye maandalizi. Ya wenzetu wametuzidi maandalizi kidogo. Ya, sio kwamba wametuzidi uwezo, lakini kwamba wenyewe wamejiandaa vizuri zaidi compare na sisi.
Unadhani labda pumzi ilikuwa inakata sana kwa wachezaji wetu, upande wa wachezaji wetu?
Pumzi ilikuwa sio tatizo, lakini kilichokuwa ni tatizo ni chemistry ya timu, kwamba hatujafanya mazoezi tukiwa pamoja sana, kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo.
Unaahidi nini sasa mashabiki wenu kuelekea mashindano pengine ambayo yatafuata baada ya hapa?
Nawaahidi mazuri kwa sababu sisi timu yetu ndio mwaka wa kwanza kushiriki. Kwa hiyo kadiri muda unavyozidi kwenda tutazidi kujiimarisha na kushughulikia mapungufu yetu.
Mchezo huu ulikuwa live kupitia Open MTV Online. Unadhani una lipi la kusema baada ya mchezo huu kwa live? Na wewe ulikuwa live pia, watu wamekushuhudia katika sehemu mbalimbali.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuja kutuchukulia mchezo wetu live. Na jambo hili linakuza mchezo wa kikapu na tunaomba liwe endelevu, na nimejisikia vizuri kuwa live na nimejisikia kwamba natambulika, kwamba na watu wananiangalia, watu wananisupport katika kile kitu ninachokifanya.